Mimi nitampa makavu yake.
Hapana, ninachohitaji ni mimi na wewe tu play kama ni wapenzi.
Kwa nini mimi mtoto wangu kaondoka?
Na tumwamini.
Unaenda wapi?
Matembezi.
Naona sasa hivi umebadilika sana, hata majibu yako ni ya kifedhuri.
Kwa kitu gani unachonifurahisha labda? Huko kunilalia nje au kupita hapa kama mpita njia?
Sikia, mimi nimekuja hapa kwa sababu yako, kwa hiyo naomba urudi ndani tafadhali.
Safari yangu ina umuhimu sana na ina tija. Kama umekuja kwa ajili yangu, basi baki, ukirudi nitakukuta.
Sikia, sijali na kwa kukuonesha kwamba sijali chochote, wewe nenda, mimi nitaingia mwenyewe jikoni na nitafanya kila kitu mpaka muda utakaorudi hapo utakuta mimi nimeshamaliza.
Hizo mimi sio shida zangu.
Moyo umebeba mawe, mtoto wangu anazika.
Yaani dada, kiukweli sasa hivi siwazi. Nashukuru Mungu amejibu maombi yangu. Binafsi nisiposhukuru nitakuwa sio mwingi wa fadhila,
Ni jambo zuri sana. Wanasema mapenzi yanatengenezwa, pesa na vitu vingine vinatafutwa.
ila nimempata rafiki anaitwa Stella. Ni mdada ambaye ametokea kunipenda sana na amekuwa ana mchango mkubwa sana kwenye kuipambania furaha yangu.
Oh, vizuri. Mlifahamiana hivi karibuni?
Ndiyo, ni mtu mzuri sana, ana ushauri mzuri, ana hadithi nzuri za kusisimua na visa vya mapenzi ndani yake.
Nimempenda bure huyo dada.
Una uhakika jambo lako ulilifanya kwa usahihi?
Ndio.
Mbona naona giza hapa?
Lakini mimi nilifanya kwa usahihi kabisa, yani hakuna mtu aliyeniona na uhakika.
Mambo yameharibika. Ninaona giza.
Nikijaribu kushika kitu kinachonisukuma. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Mungu nisikie leo, moyo wangu umechoka. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi?
Nimekupa nazi binadamu, nimekupa na yai binadamu. Nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini. Nenda njia panda, vunja hii nazi. Hakikisha binadamu, nazi inavunjika vipande vipande, na vipande vingi viwe kwenye kifuu cha nazi cha kiume. Umenielewa binadamu?
Ndio.
Na yai, hakikisha yai umelivunja nalo katika njia panda. Unanielewa binadamu?
Nakuelewa.
Binadamu, binadamu, tumeelewana? Mwandandite mwandindi mwandambulile asita asikitika mwanangu sindelele silongolongo ula ulanga ahe ahe mwatila kondo eh.
Nimeshaandaa kila kitu hapa. Najua kuwa hiki ambacho nimekiandaa akija hawezi kuchomoka. Atasahau yote ambayo yametokea. Madikodiko, mapochopocho. Ataenjoy sana. Yeah.
Anguka, nimeita mara nyingi, hakuna aliyenijibu. Ninabaki na kimya na machozi ya mchana, nikijaribu kushika kitu kinachonisukuma. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Mungu nisikie leo.
Naomba unipeleke hapo mtaa wa pili tu hapo, sio mbali. Hapo nyuma tu.
Dada mmoja mzuri sana, afuna mambo ya ajabu yani. Ulinichukua usiku, nikajua labda tunaenda kujadilia maana makaburini kule, kumbe umeenda kule, umeenda kufanya mambo yako, umeenda kufikia chupi usiku kule. Yaani kuna dada mmoja yani wa maana, yani piskali kishenzi yani, kumbe una mambo ya ajabu yani. Hayo mambo ya kishamba, mrembo kama unafanyaje vitu kama hivyo? Yaani huwezi kutegemea kabisa yani. Yaani kupikipiki yangu nikupakie unitilie mkosi. Chana mimi kabisa.
Stella. Stella. Njoo tupate chakula. Nimeandaa kwa ajili yako hiki.
Siko na mudi nzuri hata kidogo. Hata hamu ya kula hicho chakula sina. Ndio maana nimebaki na 50 zangu.
Mimi na wewe ni kitu kimoja. Kwa hiyo kama una changamoto yoyote ni vyema ukanieleza, ili tuone namna gani ambavyo tunaweza kugawana maumivu.
Jackson, ni bora kujifunza mengi kuliko kutaka kujua kila kitu.
Basi nilikutana na Joy, amenenepeana, amekuwa pande la mtu.
Ndoa imempenda maskini, hivyo amebarikiwa kupata mtoto.
Ameniambia amebarikiwa kupata watoto wawili wa kike.
Hongera yake. Ila Joel alikuwa na vituko sana darasani. Kuna muda nikikumbuka vituko vyake najikuta nacheka mwenyewe.
Ila nikifikiria vituko wanapokutana nao wanandoa, sitamani kushiriki kabisa. Bora nibaki hivi hivi single, sitaki kuolewa. Maana Mona ananipigiaga simu ananiambia vituko wanapokutana navyo kwa Jackson. Hey, yani huruma, ukiangalia walikuwa wanapendana mahaba kama yote hadi kufikia kufunga ndoa. Ila ndoa mimi
Mara kadhaa amekuwa akija nyumbani kwangu. Kuna muda ilifikia mpaka nilitaka kuingizwa kwenye vita baridi. Jackson amekuwa akinitamkia maneno makali sana, mpaka leo hii nimekuwa namuogopa yule kaka.
bado. Wewe shoga yangu, nasubiria ndoa yako, sipati picha itakuwaje. Hey, yani siku hiyo niachiwe uwanja mwenyewe.
Ila shoga yangu mpana wewe. Sikuwezi.
I'm sorry baby. Najua moyo wako umejaa sumu nyingi sana kwa sababu tu niliondoka na kwenda kwa yule mwanamke, lakini nakuahidi kwamba sitaondoka na nitabaki na wewe hapa.
Maneno yako kwangu sio Biblia mpaka nikuamini. Umeshaujeruhi moyo wangu sehemu kubwa sana. Kwa sasa sitaki kusikia porojo zako.
Unataka nifanye nini ili niamini? Mimi nitafanya kwa akili zangu timamu bila kushawishiwa na mtu yoyote yule, na sitoteteleka.
Kumbe kuna mtu alikuwa anakushauri mpaka unakosa msimamo. Kwa hiyo umekosa msimamo mpaka unakubali kushauriwa.
Sina maana hiyo kipenzi. Mimi nataka nifanye furaha yako iwe ya kudumu. Mi sipendi tuishi maisha haya baby.
Sasa nataka unioe na kila kitu chako nahitaji unishirikishe.
Halo dada,
Niliona umenitafuta. Nilikuwa mbali kidogo na simu nikashindwa kupokea. Niambie kipenzi changu.
nimekutafuta muda kidogo, lakini samahani, nilikuwa naomba uje hapa nyumbani. Nilikuwa nina shida na wewe.
Sawa. Nitafanya ima, kuwa na amani. Bila shaka shemeji hajarudi nyumbani.
Sawa dada, nakusubiri.
Sikia ukizungumza na simu. Hiyo safari unaotaka kwenda inahusiana na nini?
Kuna dharura imetokea nyumbani kwa mdogo wangu. Alikuwa ananipa taarifa na ameniomba niende nyumbani kwake leo.
Nadhani unafahamu vizuri sana ratiba yangu ya leo. Sitaki kutoka kwenda popote. Kwa hiyo hata wewe pia sitamani utoke kwenda mahali popote.
Muhibu wangu, naomba uniruhusu, sitokawia kurudi. Najua umemisi ile kitu roho inapenda.
Usichelewe kurudi basi. Na mimi sitafanya jinsi. Nitafanya kila kitu. Na ukirudi utakuta chakula ambacho ukipendacho siku zote.
Asante baba. Simu yako imenishtua. Vipi mdogo wangu, kuna shida?
Ya kawaida tu, lakini anafikirisha.
Waswahili wanasema ndoa ndoano, mdogo wangu. Nadhani kushaanza kuchangamka.
Dada bwana, hamna wala tujagombana, lakini kuna kitu tu hakiko sawa. Najua we ni mkubwa, sio ukubwa wa umri tu, hata kimahusiano pia. Ndio maana muda mwingi sana napenda kuzungumza na wewe kuhusu ndoa yangu, ili nijue unanisaidiaje.
Kwa nini mimi?
Dada, una shida gani? Dada.
Mungu nisikie,
Dada.
moyo wangu umechoka.
Dada. Dada.
Kwa nini mimi?
Dada.
Kwa nini mimi?
Dada, umepatwa na nini? Dada. Dada. Dada, ongea na mimi basi. Dada. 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 Mungu wangu, Mungu wangu mimi. Mungu wangu. Dada, umepatwa na nini? Mungu wangu jamani, kila kazi basi. Nyanyuka basi upeleke hospitali.
Kila chozi na sauti ya ile jana iliyoanguka. Nimeita mimi.